Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena bila ya kupoteza muda, nataka nikuoneshe kiongozi wa kweli aliyeitwa na Mungu, kwa sababu kipande kikubwa cha wengi, kila atakayevuma na kuonesha kurusharusha mapepo wawili watatu, basi huyo ni kiongozi kaitwa na Mungu. Nataka nikuoneshe kiongozi wa kweli aliyeitwa na Mungu wa kweli, aliyeitwa na Mungu wa kweli. Kipimo chake ni nini? Utamtambuaje? Kipimo chake ni nini? Kipimo chake ni nini? Nataka nikuoneshe kwa uchache sana, kwa uchache sana, kipimo cha kiongozi wa kweli aliyeitwa na Mungu wa kweli, na Mungu wa kweli, na Mungu wa kweli, aliyeitwa na Mungu wa kweli. Si kila aniambiaye Bwana, Bwana ataingia katika ufalme wa Mungu. Maana wengine hujigeuza kuwa kama malaika wa nuru, ili hali si malaika wa Mungu. Kipimo cha kiongozi wa kweli aliyeitwa na Mungu wa kweli. Kipimo cha kiongozi wa kweli aliyeitwa na Mungu wa kweli, kipimo chake si idadi ya watu alionao. Kipimo chake si idadi ya watu alionao, si idadi ya watu alionao, si idadi ngapi ya wanaomkubali au wanaomsapoti. Kipimo cha kiongozi aliyeitwa na Mungu wa kweli, kipimo cha kiongozi wa kweli aliyeitwa na Mungu wa kweli si idadi ngapi ya wanaomkubali au ya wanaomsapoti au ya wanaomsifia, si idadi ngapi ya watu. Tatu, si wingi wa mapepo anayodondosha. Kipimo cha kiongozi wa kweli aliyeitwa na Mungu wa kweli si wingi wa mapepo anayoangusha, si idadi kubwa ama si wingi wa mapepo anayodondosha, si idadi kubwa ya mapepo anayodondosha. Kipimo cha kiongozi wa kweli aliyeitwa na Mungu wa kweli, moja, nimesema si idadi ya watu alionao, si idadi ya watu alionao, anaweza akawa na 5, 10, 20. Si idadi ya ngapi ya wanaomkubali au ya wanaomsapoti, si idadi ngapi ya wanaomkubali ama kumsapoti, kama kumsapoti. Tatu, si wingi wa mapepo anayodondosha, si wingi wa mapepo anayodondosha, sababu hata shetani ana uwezo wa kuyaangusha mapepo yake, ana uwezo wa kuyadondosha mapepo yake, ana uwezo wa kugeuka kuwa kama mfano wa malaika wa nuru. Kwa hiyo si ajabu na yeye kuangusha mapepo. Kipimo cha kweli, kipimo cha kweli, kipimo cha kweli cha kiongozi, kipimo cha kweli cha kiongozi aliyeitwa na Mungu wa kweli, kipimo chake ni mabadiliko ya watu, ni mabadiliko ya watu waliopo mbele yake wanaomsikiliza. Mara nyingi ni mabadiliko ya watu kiroho na kimwili, kitabia na namna wanavyobadilika, wanavyoendelea, wanavyostawi. Hata kama wapo 10 ama 20 ama 30 ama 50, wawe wengi ama wawe wachache, kipimo chake ni mabadiliko, ni mabadiliko ya watu wanaomsikiliza, wawe 20, wawe 30, wawe 40, wawe 100. Pimo ni mabadiliko yao, ni wanavyoendelea kiroho na kimwili, wanavyostawi, wanavyostawi, wanavyobadilika, wanavyobadilika siku hata siku.
Kipimo cha kiongozi aliyeitwa na Mungu wa kweli sio idadi kubwa ya watu, sio idadi ya wangapi wanaanguka. Kipimo cha kiongozi aliyeitwa na Mungu wa kweli ni mabadiliko ya wanaomsikiliza, mabadiliko yao ya kiroho na kimwili, ya kitabia na namna zingine nyingi za kubadilika. Hicho ndicho kipimo chake. Hata Yesu alisubutu kusema mtawatambua kwa matunda yao, kwa matunda. Mathayo 7 mstari wa 16. Mathayo 7 mstari wa 16. Nianzie 15. Mjitahidini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. 16. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma dhabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo, 17. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya na mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mema. Mti mbaya utazaa mabaya, mti mwema utazaa mema. Kipimo cha kiongozi aliyeitwa na kiongozi wa kweli aliyeitwa na Mungu wa kweli, kipimo kikubwa, kipimo kikubwa, hata vingine vyote vinaweza vikaingia kwenye hii. Kipimo chake ni mabadiliko ya wanavyoendelea wanaomsikiliza kiroho na kimwili, namna wanavyobadilika, namna wanavyoendelea, wanavyobadilika kitabia, namna wanavyoendelea, namna wanavyostawi. Hicho ndicho kipimo kimoja. Vipo vingi, ila hicho ndicho kipimo kimoja. Zingine zote zinaweza zikaingia kwenye hii, lakini hicho ndicho kipimo kimoja. Si kiongozi wa kweli aliyeitwa na Mungu wa kweli, si idadi kubwa ya watu, si idadi ya watu alionao, sio idadi ngapi ya wanaomkubali ama kumsapoti, si wingi wa mapepo anayodondosha, bali kipimo cha kiongozi wa kweli aliyeitwa na Mungu wa kweli ni mabadiliko ya wanavyobadilika, wanavyoendelea kiroho na kimwili, wanaomsikiliza ama waumini wanavyobadilika, wanavyostawi siku hata siku. Takujia wakati mwingine tena. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.